بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ndugu zangu Islam, muda huu ni muda ambao utakuwa ni muda wa muhadhara baada ya kutanguliwa na kalima mbalimbali kutoka kwa ndugu zetu, mashekhe zetu waliorafikiana katika msafara huu na ziara hii. Na kama tulivyosema kwamba muda huu utakuwa na muhadhara ambao utatolewa na mwalimu wetu, shekhe wetu Abul Fadli Qasim hafidhahu Allahu ta'ala. Na kwa kweli kwa sisi ambao tuko naye, yeye na baadhi ya mashaikh mbalimbali tokea katika semina ya Moshi hadi hivi sasa, ukiacha masomo ambayo alikuwa akiyasomesha katika ratiba pale katika semina ya Moshi, kuanzia jana pale Moshi na pale Arusha, muhadhara wake ulizungumzia sababu zinazomzuia mtu kuifuata haki. Tukatajiwa sababu nne. Leo tena tulipofika Babati, akawa na kalima mbili fupi. Moja ilikuwa ni kwa wanaume ambao pia iliwafikia na kuwafaidisha wanawake, na ya pili ilikuwa ni wanawake hasa. Lakini zote maudhui ya mwanzo pale katika msikiti wa Babati ilijikita katika masala mazima ya watu kujitahidi na kuwajihimiza na kuwa na pupa la kusoma na kusomesha, na hasa katika jambo zima la kusoma. Kadhalika na kina mama na wao miongoni na nasaha walizopewa na wao pia ni kulazimiana na kujihimiza katika suala la kutafuta elimu. Tulipofika hapo katika, kabla ya kufika hapa Bereko, Naam. Naye muhadhara wa pale ulijikita katika masala mazima ya kusoma na masala ya kulazimiana na tauhid. Muhadhara wake wa pale ulijikita katika masala mazima ya at-tauhid na pia jambo la kutafuta elimu. Tukapata faida nyingi pale. Kwa hiyo katika safari yake hii utaona kwamba mihadhara yake, kalima zake hazitoki katika maeneo mawili. La kwanza ni kutafuta elimu na madhara ya watu kukaa bila kutafuta elimu, na la pili huhimiza sana masala ya tauhid na yale ambayo yanafungamana na at-tauhid, lakini pia kutahadharisha na shirki na bid'a na khurafat na yanayofungamana na mtu pale anapokosa elimu. Kwa hiyo katika safari hii yote maudhui zitakuwa tofauti ya majina, lakini ndani yake ukiacha suala la kushikamana na manhaji ya haki, manhaji salaf, utaona kwamba mawaidha yake sana hujikita katika masala ya elimu, kutafuta elimu, kadhalika na kushikamana na tauhid na kuacha shirki na bid'a na mambo mengineyo. Hapa pia napo la shaka maudhui namna itakavyokuwa tofauti ya jina, lakini nayo haitaacha kuhusia maeneo hayo.
Kwa sababu huo ndio uhai wa mwanadamu, huo ndio uhai wa mwanadamu. Pale katika mji wa Babati alisoma hadithi moja aliyosema Mtume alayhi salatu wassalam, inna Allaha ta'ala la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min qulubi al-ibad, walakin Allah subhanahu wa ta'ala hainyakui elimu kwa kuipora na kuitoa ghafla katika nyoyo za waja, lakini Allah subhanahu wa ta'ala huinyakua elimu akaiondoa kwa kuwafisha maulama. Haya ni maneno ya Mtume sallam, mpaka anapofika pahala kwamba hajambakisha alimu yoyote, na watu huwa hawakai bila ya kuwa na viongozi baina yao. Kwa hiyo watu huchaguana wenyewe kwa wenyewe, na wale watu ambao hawana maulama tena, hawana walimu tena, huwafanya viongozi wao ni wale watu wajinga, na bila shaka atakuwa ni wale wajinga zaidi kuliko hata jamii yenyewe. Wakawafanya hawa ndio viongozi, wakawasimamia katika mambo yao. Huulizwa katika mambo muhimu, na wao wakatoa fatwa bila elimu, wakapotea wao na wakapoteza watu wengine. Tukahimizwa kusoma kabla ya kubakishwa, kabla ya kuondoshwa hawa maulama na walimu na mashekhe na maduati. Tofauti kabisa pale ambapo pana kituo, pana markaz, pana msikiti, pana madrasa, pana mtu ambaye awaelimisha watu kheri, awalingania, awafafanulia mambo muhimu ya maisha yao, na jamii ambayo watu hawana wanawazuoni, hawana walimu, hawana mashekhe, hawana maustadhi, ni watu ambao wapo wapo tu. Bila shaka utaona jamii hiyo imetupea katika mambo ambayo hata akili yako haiwezi kuyafikiria. Kwa hiyo uhai wa umma wetu huu na salama yake ni Allah tabaraka wa taala kuwabakisha maulama wetu na mashekhe zetu na walimu wetu, sababu wao ndio ambao huongoza umma katika kila hali na mahitaji yao. Kwa hiyo muda huu ni muda wa muhadhara wake. Inshallah tutulizaneni kwa utulivu kwa lengo la kusikiliza faida hizi na muhadhara huu mpaka pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atamwafikisha na kusimama hapo, na itakuwa ndio mwisho wa muhadhara wetu huo. Hapo mbele hakuna mwingine ambaye atasimama kwa taaliq au kutoa kalima yoyote. Kwa hiyo tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala amhifadhi, amjalie ilmu nafi' wal amal salih, na kadhalika amlipe khairi kwa jitihada hii ya kushirikiana na kutoa bidii yake katika lengo la nasaha kwa ndugu zake Islam. Falyatafaddal majura wa mashkura wa jazakallahu khairan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu zangu mliohudhuria katika muhadhara huu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi sisi na nyinyi na tubariki ndani yake, atuwafikishe katika kile lililokuwa lina kheri na sisi katika dini yetu na dunia yetu na akhira yetu, atuhifadhi na shari za maadui, na adui mkubwa kabisa ni sheitan Iblisul la'in, na shari za watu waovu. Na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anayetawalia hayo na ni muweza juu ya hayo. Wala haula lana wala quwwata illa bih subhanahu.
Katika muda huu mfupi wa kutoka sasa baada ya kuswali sala ya maghrib mpaka kufikia wakati wa swala ya Isha, tutakuwa na mazungumzo mafupi yanayofungamana na dini yetu, kwa sababu utaratibu kama huu wa kutembeleana Waislamu Ahlus Sunnati wal Jamaa na kukumbushana mambo ya dini ni utaratibu muhimu sana, ni utaratibu wenye faida sana, kwa sababu pamoja na kupeana elimu na kukumbushana baadhi ya mambo, kunapatikana ndani yake kujenga udugu na mahaba, bali kuliwazana na kutiana nguvu katika jambo la dini, kiasi ambacho mtu kama yuko mahali basi anaondokewa na upweke kwa kutembelewa na ndugu zake. Kwa ni jambo zuri, jambo la maana kabisa. Mashaikh Allah walipe kila la kheri, ndugu zetu tuliongozana nao katika msafara huu. Kwa kweli wamelipamba na kulitia nguvu jambo hili, kwa sababu mimi nilikuwa na azma tangu hapo mwanzo kwa muda mrefu kuja katika maeneo haya, kwa sababu nina muda mrefu na siku nyingi sijafika. Kwa hiyo nikawa nina azma nikipata fursa hata ya muda mfupi niwatembelee ndugu zangu. Lakini wengineo katika tuliosuhubiana nao katika msafara wakaona hapana, kwa nini aende peke yake? Kwa nini apate faida hii peke yake? Wacha tushirikiane katika kuzichuma thawabu za jambo hili. Wakaacha mambo yao, tukaongozana katika msafara huu kwa kujitoa wao, nafsi zao na mali zao na wakati wao na kila kitu chao kwa ajili ya kushirikiana kwenye msafara huu. Allah walipe kila la kheri na ajalie haya tunayafanya ni katika mema yatakayopatikana kwenye mizani zetu siku ya Kiyama. Kwa hiyo atujalie tuyafanye haya kwa ikhlas, na nyinyi pia mliotupokea mkahudhuria mkaacha mambo yenu kwa ajili ya kutukirimu sisi ndugu zenu, Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kila la kheri. Tumefurahi juu ya mahudhurio yenu na mapokezi yenu tangu huko tulikotoka mpaka hapa tulipofika. Baada ya haya, kwa muda huu nitapenda kulizungumzia jambo jingine muhimu sana, pamoja na kwamba hayo mengine niliyozungumzia huko mbali, lakini mtiririko, pamoja na kwamba hayo mengine nimeyazungumzia mahali ambapo nyinyi hamkuwepo, lakini kwa taratibu za dini zilivyo, huwezi ukazungumza mambo yote ya dini katika mahali pamoja. Hapo utazungumza hili, pale utazungumza lile, lakini mazungumzo yetu ni yale yale. Hakuna jambo jipya tutakalolizua tukasema hili ni jipya katika Uislamu, halikuwahi kuwepo, au mazungumzo mapya haya. Labda jipya itakuwa liko kwako tu kwa kuwa wewe hukusoma au hujui, hukuwahi kulisikia. Lakini katika Uislamu mambo ni yale yale. Wa haulahu nudandin. Sisi lengo letu ni kuieneza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuieneza da'wa hii, ad-da'watu salafiyya, da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da'wa ya masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in na maimamu wakubwa wa ahli sunnah wal jamaa. Tunapita tukilieneza jambo hili, walillahi alhamdu wal minna. Kwa hiyo maneno yake yanakuwa ni yale yale, pengine ibara zikija tofauti tofauti. Ni kweli tulizungumzia kuhusiana na masala ya tauhid, Tulipokuwa Bereko mara baada ya salati dhuhuri hii leo, na umuhimu wa jambo la tauhid, na kwamba hatuwezi kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kama sisi tutabakia na ujinga. Ni lazima tusome. Hivyo ndivyo tunatakiwa tumjue Mola wetu subhanahu wa ta'ala, tuzijue haki zake, tuzitekeleze, na hiyo ndio tauhid. Sasa wewe kama hujui hilo utapata hasara, kwa sababu tauhidi ndio msingi wa da'wa ya mitume. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut faminhum man hada Allahu wa minhum man haqqat alayhi ad-dalala fasiru fil ard fanzuru kayfa kana 'aqibatu al-mukaththibin. Hakika tulituma, tulipeleka katika kila umma mtume kwamba waambie hao watu wako kwamba muabuduni Allah wala msimshirikishe yeye na kitu chochote, na mjiepushe na taghut. Muabuduni Allah na mjiepushe na taghut. Taghut ni kila anayeabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Mitume walifanya kazi hiyo. Sasa kuna miongoni mwa hao waliofikishiwa, waliokubali wakaamini, Allah akawaongoza katika haki, na kuna ambaye ulimthibitikia juu yake upotevu, akakataa, akapuuza. Lakini tembeeni katika ardhi mtazame vipi ulikuwa mwisho wa watu waovu. Hilo litazameni, mzingatie, mpate mazingatio. Na mara nyingi Allah subhanahu wa ta'ala huwahimiza watu wapate mazingatio kwa waliowatangulia. Milango ya tauhidi, tauhidi ina mlango mpana, mambo mengi, na yote hayo yatakiwa kusomwa. Tusipoyasoma dini yetu itavunjwa, kwa sababu hivi sasa kuna mpango maalum, haijaanza leo, hayakuanza leo, ni tangu zamani, lakini kila wakati unapokuja kuna mbinu zinabadilika, lakini kuna mpango maalum unaofanywa na maadui wa Uislamu na Waislamu kuuvunja Uislamu na hasa misingi yake. Kuna watu kwa chuki zao wanafanya majaribio mbalimbali ya kuitweza Qur'an. Ukisema kuitweza, kuidhalilisha, kama vile kuichoma moto. Haya matukio yanatokea huko Ulaya na sehemu nyingine. Nadhani mshawahi kusikia hivi karibuni juu ya matukio ya kuchomwa Qur'ani hadharani huko Sweden na sehemu nyinginezo, wakidhani kwamba wakifanya vile basi Uislamu utakufa kwa sababu Qur'ani imechomwa. Lakini pia katika malengo yao mengine ni kuwachokoza Waislamu na kunyanyua hisia zao. Wale wasiojua nini cha kufanya katika hali kama hizo wanaweza kutumia hamasa na jazba, alafu wao wakapata namna ya kuwadhibiti na kuwakandamiza Waislamu. Lakini sisi tunajua kwamba wao na wengine mfano wao hawataweza kuifuta Qur'an katika nyoyo za Waislamu, hawataweza. Sasa sisi tunapofanyiwa matukio kama hayo, tutakiwa tufuate njia za kisheria. Kama ni daula ya Kiislamu, ni nchi imemakinika juu ya sheria ya Kiislamu, na mtu kama huyo amefanya hivyo ndani ya mamlaka na utawala wa Kiislamu, hukumu yake ni kukamatwa. Watu wa serikali watamchukua, serikali ya Kiislamu, si mambo ya mtu mmoja mmoja. Atakamatwa yule, atasimamishiwa hadi au atafanywa ta'zir, ima kuuawa au mfano wa mambo kama haya, kwa sababu amefanyia ihana Qur'an. La, hakuna watu wenye mamlaka hayo. Sisi tunaoumizwa na jambo lile kwa sababu ya imani zetu Ndio takiwa sasa twende dhidi ya ule msimamo wake au juu ya zile chuki alizozifanya kwa kushikamana na Qur'ani kiukweli, kwa kuisoma Qur'ani na kuisomesha na kuihifadhi na kuifanyia kazi. Kila unapojaribu kutaka kutingisha msingi fulani wa dini, sisi ndio tunakuwa makini zaidi katika dini yetu. Tunatakiwa tuwe namna hiyo. Masahaba walitishwa, inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kuna mtu mmoja alikuja akawaambia Waislamu, watu makafiri wamekusanyika dhidi yenu, waogopeni. Hilo likawazidishia imani. Wao walipotishwa, badala ya kuogopa ndio wakazidi katika imani. Hivyo hivyo kuna watu kwa maksudi wanadhamiria kumdhalilisha na kumtweza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamchora kama vikatuni, wakamwandika kwa maneno mabaya ya kumdhalilisha. Kwa hiyo kila wanapofanya hivyo, sisi ndio tuzidi mapenzi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuhuisha mafundisho yake. Kila wanapofanya hivyo, basi sisi ndio turudi zaidi kwenye sunna, turudi katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumsome mtume wetu, tumsomeshe mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na tuyashike mafunzo yake, kwa sababu Qur'an na sunna kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hii ni mihimili mikubwa ya dini, kwa sababu dini ya Allah ni kitabu cha Allah na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni wajibu juu yetu sisi kuyahami haya mawili, na namna ya kuweza kuyahami ni kuyasoma na kusomesha na kuyafanyia kazi. Hakutakuwa na maana yoyote mtu anakuja kudhalilisha mafunzo, kumdhalilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam au mafunzo yake, sisi tukatoka tukaanza kuandamana, wakati huo tuko kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yale yaliyotufunza sisi hatuyatekelezi, tukaishia kwenye maandamano tu, tukaenda huko tukarudi, tukachoma bendera, tukachoma hiki, tukachoma matairi, alafu basi bado tutakuwa hatujamtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatujaitetea Qur'an. Hawa watu wanafanya hivyo kwa makusudi. Kadhalika kuna hamla na mashambulizi ya makusudi dhidi ya wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna watu wameamua na wamewekeza pesa nyingi kwa muda mrefu kwa kutumia mbinu mbalimbali za kuwatweza wanafunzi na maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maswahaba ambao ndio walioyapokea mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatukumuona, sisi hatukukutana naye, wazazi wetu hawakukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wazazi wao na wazazi wao, vizazi hisabu utakavyo, hawakuwahi kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo hawajui Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha nini. Wanaolijua hili ni wale walioishi naye wakamwamini, wakamnusuru. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Hakika sisi tumekutuma wewe Muhammad hali ya kuwa ni shahidan wa mubashira, na hali ya kuwa ni mbashiri mwenye kutoa habari njema kwa waumini, wa nadhira, na wewe ni mwonyaji, hali ya kuwa ni mwonyaji utakayewaonya watu na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna arsalnaka Shahidan wa mubashiran wa nadhira. Amefanya hivyo litu'minu billahi wa rasulih, ili mpate kumwamini Allah na mtume wake. Isitoshe watuaziruhu watuwaqiruhu. Mtume swalla sallam anatakiwa afanye ta'zir, apewe, atiwe nguvu, atetewe. Watuwaqiruhu, na mumuheshimu. Kisha watusabbihuhu, na mumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala bukratan wa asila, asubuhi na jioni. Masahaba waliyetekeleza haya, amanu bihi waazzaruhu wawaqaruhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wakayapokea mafunzo yake kiukamilifu, wakayapokea, walijifunza kutoka kwake, walijifunza tauhid, wakaihifadhi Qur'an. Maana leo ukiulizwa ni nani aliyeipokea hii Qur'ani kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni masahaba. Wao ndio walikuwa hafadha, suduruhum au qulubuhum anajiluhum, vifua vyao ndio vilikuwa vitabu vyao. Wakazihifadhi aya za Qur'an kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakaleta namna ya alivyowafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna walivyosoma, walivyosomeshwa, na wao wakawasomesha watu, bali wakaiandika, wakaipangilia, wakaiweka katika rasmu maalum. Hii leo hii tunasoma ar-rasmu al-Uthmani, rasmu na khati ya Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, hii ni rasmu yake. Wao ndio waliofanya kazi hiyo, kwa sababu wamemdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasoma kwake, wakayapokea mafundisho yake, wakaipokea Qur'an. Na wapo walioipokea sunna, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile ambavyo alipokuwa yatlu alaihim ayatihi, anawasomea juu yao aya zake Allah subhanahu wa ta'ala, pia alikuwa akiyabainisha yale aliyoteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyotuambia Allah, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Tumeteremsha kwako wewe Muhammad wahi wa Qur'an, tumeteremsha kwako wewe dhikri. Kwa nini? Ili wewe uwabainishie watu kile ambacho kimeteremshwa kwao. Kwa hiyo Mtume صلى الله عليه wasallam ndiye aliyetubainishia akatuambia magharibi mtaswali rakaa tatu. Ndani ya Qur'ani hakuna magharibi rakaa tatu. Ni nani aliyefanya hivi? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumejuaje kwamba ni Mtume sallallahu alaihi wasallam? Maswahaba walipokea kutoka kwake, wakayahifadhi haya, yakaandikwa haya, tukajua kwamba la, magharibi inaswaliwa rakaa tatu, utaswali rakaa mbili kwanza, na utadhihirisha kisomo, utakaa tashahud, kisha utasimama utaswali rakaa moja, utafanya kwa siri. Nani kakwambia habari hizo? Uliona wewe? Ulimwona Mtume صلى الله عليه wasallam kwenye TV au wapi? Masahaba ndio waliopokea habari hizi. Hivyo hivyo tukajua kwamba al-isha ni rakaa 4, subhi rakaa 2, adhuhuri rakaa 4, al-asri rakaa 4. Tumeyajua haya kutoka wapi kama si masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama kuyahifadhi haya? Hivyo hivyo tukajua viwango vya zaka, kwamba mtu akiwa na zaka katika mifugo, akiwa na ngamia, zaka iko kwenye ngamia, iko kwenye ng'ombe na mbuzi na kondoo. Hakuna zaka ya kuku. Nani ametubainishia hili? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini waliolihifadhi jambo hili ni maswahaba, ndio waliolipokea jambo hili. Hivyo hivyo katika zaka ya mazao tukajua kwamba ni mazao ya aina gani yatakiwa itolewe zaka kwa kiwango gani. Hivyo hivyo zaka za madini, Zaka za biashara na mengineyo, zakatu urudhi tijara na viwango vyake, na zaka nani anastahiki kupewa, ni kina nani, ni nani aliyeleta ufafanuzi huu? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni Qur'ani, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani waliopokea haya? Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipofundishwa wakayatekeleza haya. Hivyo hivyo hisabu mambo ya dini unayoyataka, lile lile lile. Sisi hatuna njia ya moja kwa moja ya kuruka kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya kupitia masahaba zake. Watu hawa ndio waliomuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mali zao na nafsi zao. Na hivi ndivyo Qur'ani inavyotuambia, ayat min kitabillah tutla ila yaumi alqiyama au ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Ayat zinasomwa kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alinusuriwa na watu kwa mali zao na nafsi zao. Watu hawakutaka kufanya mchezo bwana na dini yao, wakamnusuru Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukizisoma ayati katika Qur'ani ni nyingi, mimi nitazisoma baadhi katika mazungumzo yangu haya, nitazisoma baadhi ya aya hizo insha Allah. Lakini walimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati yuko Makka, walimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati yuko Madina, walimnusuru akiwa yuko hai, walimnusuru baada ya kufa kwake, walimnusuru Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa mali zao, walimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nafsi zao. Walilifanya hili masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walimnusuru, na Qur'ani inatuambia hivyo. Walimnusuru kipindi cha amani na walimnusuru katika kipindi cha hofu. Watu walikuwa pamoja na mtume wao sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakaieneza hii dini mashariki al-ardhi wa magharibiha. Watu wakaenda wakafa huko mbali kabisa ya miji yao. Wametafuta nini? Walikwenda kufuata mahindi, maharagwe, kunde, mtama? La, wamekwenda mbali huko kwa ajili ya kuipeleka dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka wakafia huko. Sasa watu hawa aina hii kwetu sisi sijui wanahitaji tuseme, labda hivi leo utakuta katika kila nchi ina watu wake maalumu waliopambania nchi ile mwanzo mwanzo. Kuna watu waliopigania uhuru mathalan, utakuta taifa linafanya juhudi za kuwaenzi watu wale na kuwafundisha watoto wao juu ya utukufu wa watu wale tangu wakiwa maskuli huko mwanzoni mpaka na kuendelea, kwamba hawa ndio mashujaa wetu. Hivi katika Uislamu sisi hatuna mashujaa wetu? Kama wako hao mashujaa, yuko shujaa atakayezidi kazi iliyofanywa na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wallahi hakuna, hakuna. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake analikanusha hilo la kuwa kwamba kuna watu wanaweza kufanana na watu wa aina hii. Hawatalingana sawa, hawalingani sawa wale ambao walijitolea mali zao kabla ya Makka kufunguliwa na kutekwa, na wakapigana kuipigania dini ya Allah kabla ya Makka kufunguliwa au Makka kutekwa na kuingizwa katika chini ya himaya ya Waislamu. Wale waliopigana katika kipindi kile na wakajitolea, hao wana daraja kubwa zaidi mbele ya Allah kuliko wale waliotoa baada ya hapo na wakapigana baada ya hapo. Angalia, Kipambanuzi au upambanuzi ni fathu ya Makka. Wale waliotoa kabla ya fathu Makka, fathu Makka ni mwaka wa 8 Hijiria, waliotoa kabla ya fathu Makka, mtu akatoa kitu chake, akatoa mali yake, akaitoa nafsi yake, akapigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu daraja yake ni kubwa zaidi kuliko yule aliyekuja baadaye akatoa na akapigana. Chochote atakachokitoa hakiwezi kufikia kile. Kwa hiyo hili ni kuonyesha utabaka uliopo katika ubora na ukubwa wa daraja aliyouweka Allah subhanahu wa ta'ala baina ya waja wake, wale waliotangulia na wale waliokuja baadaye. Pana tabaka kubwa sana. Yeye amesema yeye mwenyewe Allah, ulaika a'dhamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Sasa ikiwa anayesema maneno haya ni Allah na kuambia wale daraja yao ni kubwa zaidi kuliko hawa wengine, wewe ni nani unajitia kimbelembele na ukaona kwamba hawa hawana maana yoyote? Sasa nasema kama kuna mashujaa, watu wanawaadhimisha mashujaa wao katika mambo yao, basi katika Uislamu kuna watu bora kabisa walio mashujaa ambao sisi tunatakiwa tuwaadhimishe na kuwaweka katika daraja zao. Leo tunashindwa kuwaweka watu hawa katika daraja zao kwa sababu hatuwasomi, kwa sababu hatuzijui fadhila zao, hatujui kazi walizozifanya, wala hatuwafundishi na kuwaelekeza watu kitu gani walikifanya watu hawa. Lakini kibaya zaidi, yote haya tuyafanyi, bado watokea watu wanawazungumza hawa watu kwa kuwadhalilisha na kuwatusi, na sisi twaona kwamba hilo ni jambo la kawaida, tumeridhia. Ah, si wao wenyewe bwana, kwani sisi, kwani mimi nimefanya hivyo? Ah, si wao wenyewe bwana, hiyo ndio itikadi yao bwana. Kuna watu wanalifanya hili. Mimi sitapindisha maneno, nitanyoosha rula, nitapitisha katikati. Watu hawa ninawasema na ninaowakusudia katika wakati huu ni Ashia Arrafidha. Wana mpango kabambe katika kila miji kupita na kuchukua vijana na kwenda kuwasomesha katika vyuo vyao, kuwasomesha matusi ya kuwatukana masahaba kwa madai ya kuwa wanawapenda Ahlul Baiti, kwamba Ahlul Baiti wamedhulumiwa, sisi tunatakiwa tuwapende, tuwatetee, tuwafuate. Sasa kama wamedhulumiwa, ni kina nani waliodhulumu? Ni huyu Abu Bakar, ni huyu Umar, ni huyu Uthman. Hawa masahaba hawa ndio waliodhulumu Ahlul Baiti hawa. Sasa mtu anapandikizwa chuki, anapandikizwa chuki, anapandikizwa chuki mpaka anafikia hadi ya kumlani sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena wale waliofanya kazi kubwa kabisa ndiyo maadui wakubwa kabisa kwa wao. Hizi ni mbinu au ni njama maalum na ni mkakati maalum umewekwa wa kuivunja dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwavunja na kuwadhalilisha wale walioipokea. Alafu wakija kwetu wanakuja kwa maneno mazuri, maneno ya kuonyesha upendo, kuonyesha umoja, kwamba sisi jambo letu ni moja. Kama kutafanyika maulidi ya mkoa watayafadhili, kama tafanyika maulidi ya wilaya watayafadhili, na wao watakuja watatoa michango yao. Sisi jambo letu ni moja bwana, tunasoma maulidi, sisi tunasoma khitma, sisi tunasoma talqini, sisi hatuna shida na nyinyi, sisi shida yetu ni hawa mawahabi, ndio maadui zenu na maadui zetu sisi. Na nyinyi mwatingisha vichwa makubali kwamba nyinyi ni kitu kimoja. Ona bwana, hata shehe wao alikuja pale, na akija atapewa mimbari, atapewa maiki azungumze, ili kuonyesha watu kwamba hawa hawana neno. Yani tumefikia kiwango hicho. Hatuna ghaira na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watu ambao ikhtarahumullahu ta'ala lisuhbati nabiyihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua wao kwa ajili ya kusuhubiana na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni kikundi maalum, na kweli kikundi hiki cha watu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekitaja ndani ya Qur'ani kimetekeleza ule wajibu ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwataka wautekeleze. Ile bishara iliyoletwa kutoka kwa mitume, bishara ya Allah ndani ya Qur'an juu ya uwepo wa kundi kama hili, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah, al-aya. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Watu hawa ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaambia kama hivyo basi tumewafanya nyinyi, tumewajaalia nyinyi, tumewaumba nyinyi muwe ni umma bora, ummatan wasata, ummatan wasata ay khiyaran udulan khiyara, umma mwadilifu uliombora, tumewafanya hivyo litakunu shuhadaa ala nnas, ili nyinyi muwe ni mashahidi dhidi ya watu, kutoa ushahidi kwamba mitume waliotangulia waliwafikishia watu risala, na hayo tumeambiwa na Allah kupitia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Masahaba na umma wa Muhammad wanakuwa ni watu waadilifu, wasata, ummata wasata, umma uliombora muadilifu. Kundi hili Allah subhanahu wa ta'ala analielezea ndani ya Qur'ani akisema Muhammadun, zile aya ambazo nimekusudia kuzitaja baadhi yake nazitaja sasa hivi. Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum. Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wale walio pamoja na yeye. Walio pamoja na yeye ni nani? Mtume swalla salam alikuwa pamoja na nani? Babu yako, mjomba wako? Alikuwa pamoja na Abu Bakar, alikuwa pamoja na Umar, alikuwa pamoja na Uthman, alikuwa pamoja na Ali. Sasa ukiangalia hawa watu wanne tu, Abu Bakar binti yake kamwozesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akaoa kwa Abu Bakar. Akimuona Abu Bakar ni rafiki yake kwanza kabla hajapewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tangu utotoni ni marafiki, tangu utotoni kwao ni marafiki. Alipopewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu mzima wa mwanzo mwanamume aliyemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Abu Bakar. Alipomwambia tu akakubali. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaoa binti wa Abu Bakar ambaye ni Aisha. Kwa hiyo akimwona Abu Bakar ni rafiki yake, mkwewe. Umar ibn al-Khattab yeye ni mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ameoa kwa Umar ambaye ni binti wa Umar, Hafsa bintu Umar, mke wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Uthman ibn Affan ameoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuozesha binti yake Ruqayya. Alipofariki Ruqayya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuozesha binti yake mwingine anaitwa nani? Umm Kulthum. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na banati wanne: Ruqayya, Zainab na Umm Kulthum na Fatima mdogo, Fatima. Sasa hawa wawili Ruqayya na Umm Kulthum waliolewa na Uthman, na ndio maana sisi tumuita Uthman Dhunnurain.
Uthmani mwenye nuru mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam amempa binti yake wa kwanza, akaishi naye tangu mwanzo huko wa Uislamu, na akafanya naye hijra, akaenda naye mpaka Habasha. Binti wa Mtume alifika Habasha, Uhabeshi. Uthmani na mkewe walikuja hapo, walikuwa ni miongoni mwa waliofanya hijra ya kuja Uhabeshi, wakakaa pale Ruqayya na mumeo Uthman, Ruqayya bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wakarudi Makka, wakaishi Makka mpaka hijra ya Madina, wakatoka Makka wakaenda Madina. Ile mwaka wa pili wa vita vya Badri, Bibi Ruqayya alikuwa akiumwaumwa, akiugua maradhi magumu magumu, hali ya mwisho yake yani ikawa ni maradhi ya mauti yake. Uthmani hakwenda vitani, akabaki anamuuguza mkewe. Watu wako vitani, Mtume swalla sallam hayuko Madina, yuko Badri huko, binti yake afariki, Ruqayya bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mtume swalla sallam arudi, amuozesha binti yake mwingine, basi nakupa Umm Kulthum. Nani alipata sharafu hii? Wewe umeamrishwa na Mtume huyo sallallahu alaihi wasallam, atakapokujia mtu ambaye unairidhia dini yake na tabia yake umuozeshe. Sawa? Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'alu takum fitnatun fil ard wa fasadun aridun. Atakapowajieni nyinyi yule ambaye mnairidhia dini yake na tabia yake, muozesheni. Msipofanya hivyo itapatikana fitna katika ardhi na ufisadi mkubwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuozesha Uthman hakuwa na sifa hizo. Jambazi tu amekuja amemuozesha, ndio hivyo. Basi kama mwaona kwamba alikosea alipomuozesha Ruqayya, je, kwa Ummu Kulthum? Na hajakosea sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, kabla ya kuwa ni mkwewe, ni ndugu yake, ni ibni ammi yake. Yeye baba yake Ali na baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib bin Hashim, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim, ndugu, baba zao ndugu, na ni mtoto aliyemlea mwenyewe nyumbani kwake, pamoja na kwamba kinasab ni ibn ammi, huyu ni ibn ammi yake, lakini Ali alikuwa ni mtoto mdogo, amelelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake, na akamuozesha binti yake Fatima, na akamzalia watoto wanne, wawili wa kiume Al-Hasan na Al-Husain. Al-Hasan akazaliwa mwaka wa pili, Al-Husain akazaliwa mwaka wa tatu. Na akamzalia vile vile Zainabul Kubra na Umm Kulthum. Umm Kulthum, Ali pia ana Umm Kulthum. Kwa hiyo Umm Kulthum bintu Ali ibn Abi Talib, ambaye ni binti wa Fatima binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Umm Kulthum, huyu Umm Kulthum binti Ali, baba yake ni Ali, mama yake ni Fatima, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu alikuwa ni mke wa Umar ibn al-Khattab. Angalia watu wanapozunguka. Umar ibn al-Khattab, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu pia ameoa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mnanielewa ninachokisema? Umar ibn al-Khattab mtoto wake kamuozesha Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Hafsa. Yeye ameoa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa Ali na Fatima. Katika wanawake waliomkalia eda, katika wanawake waliomkalia eda Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu baada ya kuuawa, alipouawa Umar, mwanamke aliyekaa eda miongoni mwao ni Umm Kulthum. Alikuwa kwa mumewe, Nyumbani kwa Umar, Ali bin Abi Talib akaenda akamchukua binti yake, akasema atakaa nyumbani, njoo kae eda hapo nyumbani kwangu. Na nielewa ninachokizungumza eh? Kuonyesha ni watu kwanza kabla ya ule Uislamu wenyewe kuwa umewakusanya wao na mtume wao, kwanza kijamii tu walikuwa ni watu wa pamoja, jambo lao ni moja, wanaoleana, huyu kamuoa dadake huyu, huyu kamuoa mtoto wa huyu, huyu kaoa mjukuu wa huyu, wana ujamaa ndani yao. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar. Muhammad ni mtume wa Allah na wale walio pamoja naye Muhammad ni wakali mno kwa makafiri, na ni ruhamau bainahum, ni wenye kuhurumiana baina yao, wanahuruma jambo lao wao, wakikaa wakifanya mambo yao wayafanya kwa kuhurumiana, wana mapenzi na kuhurumiana baina yao. Hivi ndivyo ulivyokuwa mjitama wa masahaba. Tarahum ruk'an sujada, utawaona wao ni wenye kurukui pamoja, wakisujudi kwa pamoja, swala yao kwa nyuma ya mtume wao sallallahu alaihi wasallam, wakiyafanya mambo hayo kwa pamoja. Wanatafuta nini? Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wakizitafuta fadla kutoka kwa Allah na radhi. Simahum fi wujuhihim, simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama zao ziko juu ya nyuso zao kutokana na athari ya kusujudu. Hivi Allah subhanahu wa ta'ala anapotuambia anasema dhalika mathaluhum fi at-Taurah, huo ndio wasifu wao uliotajwa ndani ya Taurati, kwamba hawa masahaba hata kabla hawajazaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hajazaliwa, hajatumwa, hajaletwa kwa watu, kwenye Taurati ya Musa Allah alishaandika wasifu wa masahaba wa Muhammad namna utakavyokuwa. Dhalika mathaluhum fi at-Taurat wa mathaluhum fi al-Injil, na mfano wao uliopo, wasifu wao uliopo katika Injili, kazar'in, wao ni kama vile mmea, kama ni mtende au mmea wowote, lakini kazar'i ni kama mmea, akhraja shat'ahu, uliotoa mashuke yake. Mmea umekuwa ukayatoa mashuke yake, faazarahu, ule yale mashuke yakautia nguvu ule mmea, fastaghladha, ukawa mnene, fastawa ala suqihi, ukastawi juu ya kigogo chake, lile shina lake. Mmea ule ukawa yujibu zurraa, unawapendezesha wale walioulima walioupanda. Akiutazama mtu mmea wake umestawi vizuri, umetoa mashuke vizuri, umenenepa vizuri, yujibu zurraa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amewataja kwa wasifu huo, liyaghidha bihimul kuffar, ili awatie chuki, awakasirishe kwa hao masahaba, awakasirishe makafiri. Makafiri wakisikia habari za masahaba wao wanapata chuki, wanakasirika, hawapendi. Ndio maana amewataja kwenye Taurati na amewataja kwenye Injili kwa wasifu mzuri. Vipi wewe utawachukia watu waliomnusuru mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, waliomuhami? Huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin. Allah anamwambia Allah, yeye Allah ndiye aliyekutia nguvu wewe kwa nusra yake na akakutia nguvu wewe kwa waumini, kwa kuwa una watu kukunusuru. Sasa vipi wewe wawachukia watu kama hawa, kama wewe huna ukafiri katika nafsi yako? Muislamu wa sawasawa hawezi kuwachukia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawezi kusema neno la kuwatweza masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini hawezi kufanya hivyo? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tumuombe atuondoshee sisi chuki na bughdha kwenye nyoyo zetu, tusiwachukie hao masahaba, na kwa sababu wao ndio walioinusuru na kuibeba hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mimi leo nashangaa sana kuona kuna baadhi ya watu wajidai wana mapenzi na Uislamu, wajidai wana mapenzi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Lakini wale marafiki zake na wale watu waliomnusuru hawana mapenzi naye, au watukanwa na wao wapo makodoa macho wanaangalia, au wako tayari kuwachukua watoto wao wakawapeleka katika marakizi na vituo vya watu wenye kuwatufundisha watu kutukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu wao wakaona kwamba hilo halina neno. Halina neno vipi? Mtoto amekuja na joho lake na kilemba kikubwa kama tairi ya gari, Anasema Abubakari laanatullahi alayhi, wewe umetulia tu. Utampeleka vipi mtoto wako mahali kama hapo? Sasa watu wanafanya hivyo. Hili ni jambo baya kabisa, si jambo zuri. Nitamalizia kutaja aya nyingine. Aya hizi ziko tatu zinafuatana katika Suratul Hashr, kuonyesha nafasi waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akielezea mgao wa mali za ngawira zinazopatikana kutoka kwa makafiri bila ya kupatikana vita, mali ambazo zinaitwa fai, akasema lilfuqara'i almuhajirin, na wapewe mali hizo mafakiri wa muhajirin. Mafakiri wa muhajirin. Muhajirin ni wale wahamiaji. Kuna watu katika Uislamu wanaitwa muhajirun, wahamiaji waliotoka Maka wakaacha miji yao na miji mingine wakaenda Madina, wale wanaitwa wahamiaji, almuhajirun. Sasa mali hiyo wapewe walio mafakiri katika muhajirin, alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, ambao wametolewa katika nyumba zao na wakanyang'anywa mali zao. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanatafuta fadhila kutoka kwa Allah na radhi zake. Hawa watu sifa yao ilikuwa ni hiyo, wameacha miji yao, wameacha mali zao na kila kitu chao, wakaenda Madina wakiwa wanatafuta fadhila za Allah na radhi. Wayansuruna Allaha wa rasulahu, na wakawa wanamnusuru Allah na mtume wake. Hiyo ndio sifa yao. Hawa ndio waliomnusuru Allah na mtume, wameinusuru dini ya Allah, wakamnusuru mtume wa Allah. Kisha Allah anatuambia, anapiga muhuri, anamaliza kabisa, ulaika humus sadiqun, hao ndio watu wa kweli. Ikizungumzwa swala la wa kweli ni hao, ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli, yani katika imani zao, wa kweli kwenye kauli zao, wa kweli kwenye vitendo vyao, ni wa kweli hao, sifa yao ni hiyo. Sisi hatumo bila shaka, wala mashekhe zetu hawamo, wala mashekhe wa mashekhe zetu hawamo. Hao ni muhajirun. Pia mali hiyo wapewe walladhina tabawwa'u ad-dar wal imana min qablihim, na wapewe vile vile wale ambao walichagua mji wa Madina kuwa ndio mji wao kabla ya hao muhajirin, na wakaufanya Uislamu kuwa ndio imani yao. Watu hawa ambao ni wakazi wa Madina, waliishi Madina kabla ya kuja muhajirun. Watu hawa yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda wale waliohamia kwao. Wahamiaji wageni waliokuja katika mji wao, wao wanawapenda. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, wala hawapati katika vifua vyao husda yoyote katika vile walivyopewa. Kama mtu kapata fadhila fulani, mgeni amekuja na ametajirika, amepata jambo zuri, wao hawajisikii husda, hawaoni chuki kama tulivyokuwa sisi, kama tulivyokuwa watu wa zama hizi walivyo. Anaweza akaja mgeni katika mji wao, akaja mtu hapa Kondoa, akaanza maisha chini kabisa, akapanda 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 mpaka akawa tajiri. Pengine labda wenyeji wakamfanyia husda yule mgeni tu, mgeni amekuja juzi tu, watu wakamfanyia vitimbi na hila na namna mbalimbali za kumtweza ili asifanikiwe. Sisemi kwamba wamefanya hivyo, lakini kibinadamu tabia hizo watu wanazo, miji yote, si mji mmoja. Nasema hivi kwa sababu niko Kondoa tu hapa, kwamba watu wana tabia hizo, wanapowaona wageni wamefanikiwa ndani ya miji yao wanawafanyia husda.
Sasa wao al-Ansari, hawa watu wa Madina, wao hawakuwa wakiwafanyia husda wale wageni wao waliohamia pale kwao. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Kubwa zaidi anasema wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanawapendelea wao muhajirin kuliko nafsi zao, ijapokuwa upo kwa wao uhitaji. Mtu anahitajia kitu fulani, si kwamba kimezidi kwake, labda ana kilo, ana debe mbili za mahindi na aona kwamba hili debe moja mimi silihitaji kwa sababu kesho kutwa nitavuna mahindi mengine, basi ngoja ili moja nilitoe. La, yeye ana hilo hilo moja na hakuna anachotarajia baada ya hapo, lakini hilo hilo moja atalitoa, atampa ndugu yake, hata kama yeye anahitajia. Na haya yamefanyika, watu wamekuwa tayari kuwataliki wake zao, kwamba mimi nina wake wawili, nitataliki mmoja, umuoe wewe ndugu yangu, wewe huna mke wewe, na shamba mimi zuri tu, twende ukaangalie sehemu nzuri itakayokufaa nitakupa wewe, au na mashamba mawili, njoo uchague moja. Watu walifikia kiwango hicho cha udugu, wakawa wanawapendelea wenzao kuliko nafsi zao. Sisi hatujaweza jambo hilo, wala haijatokea katika ulimwengu watu wenye sifa kama hizo. Waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun, kwa sababu wao si wachoyo, wao si wachoyo wa nafsi. Sasa na atakayekingwa na uchoyo wa nafsi, hao ndio waliofaulu. Haya ni makundi mawili ya almuhajirun wal ansar, Allah ameyataja kwa uzuri kabisa. Baada ya makundi haya mawili akalitaja kundi jingine la tatu, ambalo sasa mimi na wewe na wengine watakaokuja mbele wataweza kuingia katika aya hiyo. Walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada yao sasa, yaqulun, huwa wanasema rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, e Mola wetu tusamehe sisi na ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Wewe wasema hivyo, e Mola ya Rabbi, tusamehe sisi madhambi yetu na wasamehe ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Sasa hao waliokutangulia, kuna mtu katika hao waliotangulia atakuwa amemtangulia Abu Bakar, amemtangulia Umar, amemtangulia Ali, amemtangulia Uthman, nani mtaje? Watakiwa wewe sasa uombe dua, ujiombee wewe na uwaombee waliotangulia katika imani, kwa sababu wao ndio waliopokea mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakayaleta kwenu. Kama si wao, basi Uislamu usingefika. Lau wangeuawa wote wale, dini ingekufa pale pale. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema akiwa katika uwanja wa vita vya Badri, anaomba dua, Allahumma in tuhlik hadhihi al-isaba falan tu'bad abada, ewe Allah, ukikiangamiza kikundi hiki hutaabudiwa tena, hutaabudiwa tena. Wanusuru hawa, Allah akawanusuru. Kwa hiyo watakiwa uombe msamaha waliokutangulia katika imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, wala usijalie katika nyoyo zetu chuki kuwafanyia wale walioamini. Rabbana innaka raufur rahim, ewe Mola wetu, hakika wewe ni mpole mwenye huruma. Baada ya kuzisoma aya hizi ambayo ni aya ya 9, aya ya 8 na ya 9 na ya 10 katika suratul Hashr, tukaona namna masahaba walivyoelezewa kwa uzuri. Kadhalika aya 29, aya ya mwisho kabisa katika suratul Fath, Muhammadur Rasulullah, namna walivyoelezewa hawa masahaba wa Mtume, na aya nyingi zilizoko katika kitabu cha Allah ambazo hatukuzisoma sasa hivi. Ukizisoma aya hizi na ukizitazama kwa uzuri na kwa umakini kabisa, utaona kwamba sisi tuna uwajibu wa kuwahami watu hawa na hatutakiwi kuwafanyia chuki na husda. Na yoyote atakayewafanyia chuki au husda atakiwa apigwe vita, asikubaliwe, asiungwe mkono. Sasa kundi la watu wenye kufanya husda lipo, Lipo nalo ni kundi la Ashia Ar-Rafidha, la wafanyia husda na chuki masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa madai kwamba wanawapenda Ahlul Bait, na Ahlul Bait wako mbali na wao. Wewe wamchukia Umar wakati Ali bin Abi Talib amuozesha Umar binti yake. Hebu angalia, wao wanadai kwamba Ali amedhulumiwa. Aliyemdhulumu Ali ni Abu Bakar na Umar na Uthman, kwa sababu Ali alitakiwa awe kiongozi, awe mtawala, awe imamu mara tu baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, si ndio hivyo? Wao wanadai hilo, ndio khalifa wa kwanza na ndiye imamu anatakiwa awe baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwenye vitabu vyao wao wanaandika kwamba akina Abu Bakar na Umar na Uthman na wenzao wakalipindua hili, wakampokonya, wakamnyang'anya Ali nafasi yake, akatawalishwa Abu Bakar. Abu Bakari akamtawalisha Umar, kisha baada ya Umar akaja Uthman. Na hii ni dhulma, wao wanasema hivyo. Bali sio dhulma tu, yoyote atakayekubali kwamba hawa ni watawala baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na asikubali utawala wa Ali bin Abi Talib au yoyote katika maimamu wao wanaowataja, anasema huyo ni kafiri. Sasa ukiwazungukia hivi, ukiwauliza kama ni hivyo, mbona Ali bin Abi Talib kuna mambo matatu ameyafanya makubwa kabisa, ameyafanya yako kinyume na mnavyosema nyinyi. Nitawatajia mambo hayo matatu na pengine itabaki ni changamoto kwenu na ni maswali mweza kuwauliza wao. Katika mambo aliyoyafanya Ali bin Abi Talib kuwafanyia hawa masahaba, jambo la kwanza, Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu alikubali kula kiapo cha utiifu chini ya Abu Bakar. Kwa maana baada ya kuchaguliwa Abu Bakar, Ali bin Abi Talib akawa ni miongoni mwa raia watiifu, hakupinga kwamba bwana, mimi siutambui uongozi huo, sitashirikiana na nyinyi, si kwenye swala za jamaa, wala swala za Ijumaa, wala katika jihadi, wala katika swala za Idi, wala kadha wala kadha. Tarikh ya Ali na sira yake inaonyesha ya kwamba alitoa kiapo cha utiifu kwa Abu Bakar, na hili limeandikwa ndani ya vitabu vya Shia Ar-Rafidha kama kitabu Aslu Shi'ati wa Usuluha cha Muhammad Hussein Al-Kashif Al-Ghita, mmoja katika wanawachuoni wa Kishia. Anaeleza wazi wazi kwamba Ali bin Abi Talib alitoa kiapo cha utiifu kwa Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu na kwa Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo kitendo hiki kinaonyesha utofauti na nyinyi mnavyosimamia misimamo yenu, na ndio maana ikawa aswali nyuma ya Abu Bakar swala za jamaa na swala za Ijumaa. Haijapokewa kwamba Ali alikuwa na jamaa yake nyumbani kwake, bali vitani ilikuwa akienda nyuma chini ya uongozi wa Abu Bakar na Umar kadhalika. Na ndio maana watu walipokwenda kule sehemu za Al-Yamama kwenye kupigana na wale waliodai utume, kuna mtu alidai utume na wengine waliritadi, Banu Hanifa. Ali bin Abi Talib alishiriki vita vile chini ya utawala wa Abu Bakr Siddiq kama amiri jeshi mkuu wa jeshi la Waislamu, kama kiongozi. Na kule akatekwa mwanamke mmoja katika kabila la Bani Hanifa. Katika ngawira zilizogawiwa, suria mmoja akapewa Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib ndiye yule suria aliyemzaa mtoto wake akiitwa Muhammadu al-Hanafiya. Muhammadu al-Hanafiya. Kwa hiyo kama ilikuwa jihadi ile batil, uongozi batil, swala batil, kwa sababu kiongozi huyu siye, kwa nini Ali bin Abi Talib alifanya jambo hilo? Hili ni jambo la kwanza. Kuna thalathu auratun lakum. Hii ya kwanza, aura ya kwanza. La pili ni maneno ya Ali bin Abi Talib ambayo nyinyi mashia wenyewe Maneno hayo mmeyanukuu na kuyaandika ndani ya vitabu vyenu, kama kitabu ambacho mnakiita Nahjul Balagha. Nahjul Balagha wasema kwamba ni barua, khutba, semi za Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu alizozitoa na kuziandika kwenda sehemu tofauti tofauti. Katika aliyoyasema Ali bin Abi Talib anasema wakati baada ya kupewa utawala, Yesu khalifa wanne, baada ya kuuawa Uthman, watu walimfuata wakimuomba, bwana wewe ndio uliobakia, tunataka wewe uwe khalifa. Asema jamani, mimi sitaki mambo haya, ondokeni bwana. Hapana, kubali, wewe ndiye khalifa baada ya Uthmani. Akakubali. Palikotokea mizozo baina yake na watu wa Sham wakiongozwa na Muawiya, ikawa kama vile na wao hawakubaliani na jambo lile, kwamba hapana, Ali bin Abi Talib hawezi kuwa khalifa mpaka tumalize mzozo wa wale watu waliomuua Uthman. Wakawa kama wamesita katika kutoa bai'a. Ali bin Abi Talib akawa anawasuta na kuwatahariza, kuwaambia hata kama nyinyi mtakataa, innahu bay'ani alqaumu alladhina bay'u Aba Bakr wa Umara wa Uthmana ala ma bay'uhum alayhi, hakika si vingine wamenipa bai'a mimi, wamenipa kiapo cha utiifu mimi, watu ambao walimpa bai'a Abu Bakar na Umar na Uthman juu ya mambo yale yale, kwa yale yale ambayo waliwapa bai'a. Si kwamba eti bai'a aliyopewa Abu Bakari au Umar au Uthmani ni tofauti na mimi. Ni lile lile tu, kuwa sisi ni viongozi wa Uislamu, tuuongoze Uislamu na tuwaongoze Waislamu. Ala ma bay'uhum alayhi falam yakun lishahidi an yakhtar wala lilghaibi an yarudda, hakuwa na khiari aliyehudhuria pale, wani watu wote waliohudhuria pale, hakuna aliyekata shauri akasema aliyekataa, wala aliyekuwa asiyekuwepo pale aliyekataa. Watu wote walikubaliana wakaafikiana kwamba mimi niwe ni mtawala. Wa innama shura, mahali shahidi ni hapa, wa innama shura lilmuhajirina wal ansari, hakika hapana vingine, shura inayozingatiwa, mashauriano yanayozingatiwa ni ya muhajirina na ansar. Wale muhajirina na ansar wakikaa wakashauriana, wakakata shauri, wakasema fulani awe mtawala. Fa in ijtama'u ala rajulin wasammauhu imaman, wakikusanyika juu ya mtu fulani na wakamfanya kuwa ni imamu, wakamuita imamu, kana dhalika lillahi ridha, Allah yuko radhi na hilo, Allah yuko radhi na uchaguzi huo utakaofanywa na hao muhajiruna na ansar. Ansar, muhajiruna na ansar wakimchagua mtu wewe kiongozi, Allah yuko radhi na jambo hilo. Kana dhalika lillahi ridha. Fa in kharaja min amrihim kharijun bita'nin au bid'a radduhu ila ma kharaja minhu, kama mtu yoyote ataasi amri yao kwa sababu ya tuhuma au kwa sababu ya bid'a, watamrudisha kwenye haki kutoka kule alikoasi. Fa in aba qataluhu, wakikataa watampiga vita. Ala ittibaihi ghaira sabili almu'minin, kwa kule kufuata kwake njia isiyokuwa ya waumini. Wa wallahu Allahu ma tawalla, na Allah atamuelekeza kule alikoelekea. Maneno haya yanaonyesha wazi juu ya kukubali Ali bin Abi Talib ukhalifa wa Abu Bakar na ukhalifa wa Umar na ukhalifa wa Uthman. Sehemu ya kwanza tumeona kitendo alichokifanya cha kwenda kutoa bai'a yeye mwenyewe, na la pili ni maneno aliyozungumza yeye mwenyewe kwamba mimi ukhalifa wangu umekuja kama vile ulivyokuja kwa Abu Bakar na Umar na Uthman, hakuna tofauti. Kwa kama ule ni batil na huu utakuwa batil, kama huu ni sahihi na ule ni sahihi. Haya ni maneno ya Ali bin Abi Talib. Sasa katika jambo la tatu, hili jambo la pili. Jambo la tatu, Ali bin Abi Talib alimuozesha binti yake Umar ibn al-Khattab, na hili ni baada ya kuwa khalifa. Ameshafariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, amefariki Abu Bakar, Umar ndio khalifa. Umar akenda akaposa kwa Abu Bakar, Omar akaenda akaposa kwa Ali radhiallahu anhu, namtaka binti yako Umm Kulthum, namtaka mimi, nataka kumtazama. Yuko yeye na watu wengine kina Abbas, amekaa mahali. Basi Ali bin Abi Talib akamwambia, nenda mahali fulani, mimi nitamtuma binti yangu, atakuja utamuona. Akamwambia, chukua hii kanzu mpelekee Amiri al-Mu'minin. Yule binti akachukua kanzu akaenda nao kwa Umar. Umar akamtazama yule binti, akapata fursa akamtazama, akamwambia, mwambie baba yako nimeiridhia ile kanzu. Akamwozesha, chukua kanzu hii mpelekee Amiri al-Mu'minin kama atairidhia au vipi. Binti akaichukua kanzu ile akaipeleka kwa Umar Amirul Mu'minin. Umar akamwambia yule binti baada ya kumuona, kamwambie baba yako nimeiridhia kanzu. Yeye hajui kanzu ni nini, hajui ni ile aliyebeba pale kuipeleka kule, kumbe yeye akaozeshwa. Umar akamuoa yule. Sasa hawa mashia hawa ukiwauliza imekuwaje Ali bin Abi Talib amemuozesha binti yake mtu dhalimu kama huyu ambaye nyinyi mwamuita dhalim, hawana majibu. Sasa kuna mmoja hata kitabu chake nimekuja nacho, anaitwa Ni'matullahi al-Jazairi, katika juzu ya pili. Ni'matullahi al-Jazairi na kitabu chake inaitwa Al-Anwaru an-Nu'maniyya, juzu ya pili, kina majalidi minne, juzu nne. Akaanza kubabaika pale, oh, wajua, kwa sababu kaleta shubha mbili. Shubha ya kwanza imekuwaje Uthmani akaozesha binti wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akaeleza pale, akakataa kabisa kwamba Zainab na Ruqayya na Umm Kulthum hawa si watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimeshawahi kusikia jambo hili. Mayunga ameandika pia kwenye kitabu chake, kwenye tafsiri pia ameandika tafsiri ya Kiswahili, anakataa kabisa, anasema kwamba Ruqayya, Umm Kulthum na Zainab hawa si mabinti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nataka na akili yake huyu hivi hivi alivyo. Hawa ni binti zake wa kuwalea tu, amewalea tu, ni watoto wa dada yake Khadija, bibi Khadija. Baba yao anaitwa Hala, Abu Hala sijui, lakini si watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, lakini yeye si mtume wa Allah. Haya, twende na hiyo akili yako. Wewe umepewa mabanati uwalee, baba yao kafa, umeoa mke, mke amekuja na watoto wa ndugu yake, wewe ndio baba yao wa kuwalea, wawalea. Je, akija jambazi utamuozesha kwa sababu si watoto wako? Hawa si wanangu hawa, wawe tu. Oh, mpe ujambazi huyu, mpe. Limekuja jinyang'ao gani sijui huko, mpe, mpe. Huyu si mwanangu huyu bwana. Sio? Wewe wadhani mtume aweza kufanya kama hivyo ulipokuwa wewe? Roho mbaya, uhasidi. Kwa hiyo wao wanajitahidi kufifisha zile fadhila za baadhi ya masahaba, kadhiban wazura, hata kwa kusema uongo na kwa kudanganya wanafanya hivyo. Sasa kwa Fatima na ni kwa Ummu Kulthum binti wa Ali na binti wa Fatima, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndoana imenasa, imenasa katika shingo zao, kwenye makoo hapa. Haya jamaa Ahlus-Sunna wamewakalia hivi kwenye koo. Imekuwaje Ali akubali kumuozesha binti yake Umar ambaye nyinyi mwasema ni kafiri, Umar dhalim ambaye ameupora ukhalifa wa Ali? Huyo Ali huyo amepora ukhalifa wake. Bali isitoshe mwasema kwamba Umar ndiye alimpiga Fatima binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akambamiza na mlango, baina ya mlango na ukuta, akamvunja mbavu, na alikuwa ana mimba, mimba ikaharibika. Kwa hiyo Fatima amekufa kwa sababu ya kipigo cha Umar radhiallahu ta'ala anhu. Na huu ni urongo. Wao wanaandika vitabu maalum hasa vya kumchafua Umar kwamba amempiga Fatima. Umar amemnyang'anya ukhalifa Ali. Bali isitoshe Umar amekwenda na kikundi cha watu nyumbani kwa Ali, akatishia kuchoma moto nyumba ya Ali ambayo ni nyumba ya Fatima vile vile, na akamkwida Ali bin Abi Talib, akamburuta, kamlazimisha, akampeleka kwa Abu Bakar ili atoe bai'a. Leo Umar anakuja kwa Ali bin Abi Talib kwa ajili ya kuposa, ataka binti wa Ali, mama yake Fatima.
Bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ali anamuozesha. Mnasemaje nyinyi Mashia? Kama ni wewe mathalan, mtu amekufanyia visa vyote hivyo, jirani yako au ni jamaa tu, amekufanyia visa chungu nzima, amefikia hadi ya kukupigia mkeo hadharani, amesababisha kifo cha mke wako kwa dhulma na uadui. Kesho na kesho kutwa anakuja na makoti yake, bwana wewe nimekuja nataka binti yako bwana. Utampa? Utampa binti yako? Sasa wao waliposhindwa kujibu swali hili wakasema hivi, wana majibu mawili hapa. Ni'matullah al-Jazairiyya katika Al-Anwar an-Nu'maniyya wanasema hivi, kwanza Ali alikataa, alikuwa hataki. Omar akalazimisha, mwisho akamwambia nenda kwa babu yake huko Al-Abbas, nenda kwa babu yake huko atakuozesha. Kwa hiyo akaozeshwa na Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Abbas ibn Abdul Muttalib, Abbas ibn Abdul Muttalib, huyu Abbas ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni ami yake Ali ibn Abi Talib. Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, Abdullah baba yake Mtume, ibn Abdul Muttalib, Abu Talib ibn Abdul Muttalib, Hamza ibn Abdul Muttalib. Hawa wote baba mmoja mama mmoja. Al-Abbas ni mkubwa kidogo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, takriban miaka miwili. Sasa wakati matukio haya yakiendelea, Abbas alikuwa bado yuko hai na ndio baba yake Abdullah, yule Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhum, sahaba, baba sahaba, mtoto sahaba. Sasa huyu Al-Abbas, Ali akimwona ni ami yake, Fatima ni babu yake. Sasa anamwambia nenda kwa babu yake huko Abbas, mimi sitaki bwana. Yani kama vile wewe amekuja mume mlevi, mshenzi tu, humtaki, lakini ukaona mimi sitaki kumuozesha, nenda kwa ami yake huko akakuozesha, nenda kwa babu. Sasa umekataa nini wewe? Si wazimu? Sitaolewa tu. Mbinti yako ni mamoja, umeozesha wewe, ameozesha babu, ameozesha ammi, atakuwa kaolewa tu, hujakataa wewe. Wewe umesema, umekataa tu kusema zawajtuka, umekataa hilo tu, hujakataa ndoa. Sasa hili ni jibu la maana hili la kila kutia akilini. Kwa nini Ali bin Abi Talib alimuozesha Umar? Kwa nini? Tuambieni. Sasa yule mwingine anasema lakini pia kuna jawabu nyingine nzuri. Haya, ipi? Anasema yule aliyeozeshwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu sio Umm Kulthum wa ukweli, sio Umm Kulthum wa ukweli, alizugwa tu, aliozeshwa jinniyatun, kiji mwanamke cha kijini kilichofanana na Umm Kulthum. Umm Kulthum kafichwa huko ndani. Yeye Umar anaona kwa Umm Kulthum, kumbe kwa mwanamke wa kijini. Umm Kulthum fake, Umm Kulthum fake. Sasa dini mtaipeleka hivyo mpaka lini? Ili mradi iwe Umar hakumuoa Umm Kulthum, lakini vitabu vyao vingine vyaandika, wanashindwa kuzuia, itabidi waandike kwa sababu ndio ukweli. Yule mwenye kitabu kinachoitwa I'lamul Wara bi A'lamil Huda au Siratul Ma'sumin, kitabu maarufu cha Kishia, niko nacho pia hicho, anasema kwamba mwaka huo aliutaja ule mwaka wa 24 kwamba mwaka huo ndio mwaka aliokufa Umar na ndio mwaka ambao Umar wa Umm Kulthum fahiya allati tazawajaha Umar ibn al-Khattab, amesema wazi. Ama Umm Kulthum ndio yule ambaye aliolewa na Umar ibn al-Khattab. Wa fi hadhihi sana akataja pia na mwaka huu khataba Umar ila Ali ibn Abi Talib Umm Kulthum bint Ali. Mwaka huo Umar aliposa kwa Ali bin Abi Talib kumposa Umm Kulthum binti wa Ali, wa ummuha Fatima bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na mama yake ni Fatima binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Ali innaha saghira, Ali akasema yeye ni mtoto mdogo. Ala kulli hali akaenda, lakini akaeleza ya kwamba mwaka huu Umar alimposa Umm Kulthum kwa Fatima, lakini pia akaeleza ya kwamba Ali alimuozesha na alipofariki pia Ali bin Abi Talib, kama anavyosema Al-Kulaini kwenye Al-Kafi kwamba Ali alikwenda kumchukua binti yake akakaa eda nyumbani kwake.
Haikusema kwamba ni jinnia, kwamba eti Ali kaenda akachukua kile kijijini akakileta nyumbani kwake kije kikaenda. Maneno ya kipuuzi kabisa, lakini yote yametokana na nini? Na chuki. Sasa mimi nitaishia hapa kwa leo, lakini ujumbe wangu ni kwamba tunatakiwa sisi tusikubali kuchezewa vile vitukufu vyetu katika dini, kama kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume mwenyewe na maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiwapa watu nafasi ya kuvichezea vitu hivi, dini yetu itapotea. Na ili tuvihami vitu hivi ni lazima tuvisome, tumsome Allah, tusome kitabu chake, tukijue, tukufanyie kazi, tumsome mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, tuzijue sunna zake, tuzifanyie kazi, tuwasome maswahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwapende, tueneze mema yao, tusikubali kuwapa nafasi watu wenye kuwabughudhi watu hawa. Tutauvunja Uislamu wetu na dini yetu. Tusiangalie maslahi madogo ya kilimwengu. Tusidanganywe na baadhi ya mashehe wenye maslahi binafsi kwamba hawa hawana neno, hawana neno, tutukanie masahaba kwa vitabu vyao mbalimbali vya Kiswahili, vya Kiingereza, vya Kiarabu, wanawatukana wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya chuki na uadui waliokuwa nao. Sasa yote haya yanatokea kwa nini wakati hatuna tena? Lakini tueleze kwa nini mashia wanafanya hivi, wameandika wapi? Usije ukadanganywa na mashehe kwamba baadhi ya mashehe wanauliza eti mashia bwana hawatukani maswahaba bwana, mashia hao tuishi vizuri kabisa na wao, mashia hawatukani eti watukana maswahaba nini? Ah, tutukani maswahaba sisi. Waongo. Vitabu vyao vya Kiarabu, vya Kiswahili vimeandikwa hapa hapa nchini vya Kiswahili, vina matusi dhidi ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vina kashfa. Sasa vipi tutawapa watoto wetu waende kwao wakasome? Na mimi na hakika hawana hoja hata chembe juu ya haya wanaoyafanya. Ni urongo tu, wanadanganywa kwa sababu wao hawajui, wamelelewa katika misingi mibovu basi. Lakini si kwamba eti kuna elimu ya hivyo ya kujua mambo hayo, ni urongo mtupu. Kwetu sikubali mambo hayo. Lakini mimi najua hata mtu akija katika miji hii akadai kwamba yeye ni Mungu atapata wafuasi. Bora awe na hela tu. Kwani si wajinga wako wengi? Wajinga wengi. Mimi Mungu bwana, Mungu wa tatu mimi, au Mungu wa pili mimi. Huyo Mungu na mimi Mungu. Kuna watu watamfuata. Bora agawe pesa tu. Na mwingine akija akidai yeye mtume, watu watamfuata. Ukitaka kuanzisha madhehebu yako, watu watakufuata. Wewe gawa pesa tu. Jua kusema tu, wajinga wengi watakufuata. Lakini sasa tusiwe wajinga basi kiasi hicho kufuata fuata tu. Sisi ni watu tumepewa maarifa na akili zetu. Basi katika hao wajinga na wewe pia umo kufuata fuata tu bwana. Tusikubali jambo hili. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Jazakumullahu khair. Kuna maswali. Maswali matatu. Vipi nasaha zako kwa mtu mwenye wazazi wake wamemnyima kusoma kwa markazi ya kisalafi? Nasaha zangu mimi na wanasihi wazee au wazazi wasipendelee dunia juu ya akhira, wawatoe watoto wao wasome ilmu. Katika ilmu kuna kheri, kuna utukufu, kuna hishma, kuna baraka. Lakini elimu hiyo ni elimu yasomwa kwa nani? Watakiwa uangalie watu wenye kheri, wenye itikadi nzuri, wenye mielekeo mizuri, watu walio katika misingi ya as-salafu salih, misingi ya masahaba, watu wenye ilmu ya kuweza kumfahamisha mtoto wako kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo kuna baadhi ya marakiz watu wanasomeshwa mambo ya ovyo, wengine wanaimbishwa tu nyimbo tu, hakuna. Lakini mahali ambapo watu wanahifadhi kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, peleke mtoto wako akasome dini, usimkataze, unajizuilia kheri mwenyewe. Huyu mtoto wako akija kuwa alim atabakisha utajo wako wewe kwa kheri, atakuletea thawabu nyingi, kwa sababu wewe ndio umemlea vizuri ukamsimamia. Wasomesheni watoto wenu ilmu, msione, msiwe na tamaa za kilimwengu kwamba sasa kina kusoma mimi nitasimamiwa na nani, jambo langu nani atauza duka, nani atakwenda kuchunga ng'ombe, Nani atakwenda kuuza kitu fulani? Nani atakwenda kulima? Usiangalie mambo hayo. Kitu kikubwa wewe cha kuangalia hivi sasa ni mtoto wako kupata ilmu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akitaalamika huyu akawa mwana wa chuoni, ni heshima kwako na dini yako, ni heshima ya familia yako, na unaitengezea akhira yako. Kwa hiyo wazazi wazinduke katika hili. Swali jingine nasema ni kina nani ahlu sunnati wal jamaa? Ukisema ahlu sunna, yani wale wenye kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikisemwa aljamaa ni wale waliobaki katika mfumo na utaratibu waliokuwa nao masahaba na tabi'in katika itikadi, katika ibada na mambo yote ya dini. Maadamu umebaki ndani ya ule mfumo waliokuwa nao wao, utaitwa wewe ni katika ahlu sunnati wal jamaa. Ukitoka tu utakuwa umetoka nje ya mstari, na haitasaidia kujiita, hata ujiite nani, lakini kama si katika uhalisia huwezi ukawa huyo. Kwa hiyo anasema hata mashia wanajiita ahlu sunna, yani wanajiita hivyo. Ni yule Tijani ameandika kitabu, Tijanu Samawi mshia ameandika kitabu Ashiatu hum ahlu sunna, bali ashiatu hum ahlul bid'ah, si katika ahli sunna. Vipi atakuwa ahli sunna? Si kweli. Je, wanashikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Aljawabu la. Wanazipiga vita sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzikadhibisha. Tena wakati mwingine wanamsema na kumkufurisha Abu Huraira na kumtuhumu kwamba alikuwa mzandiki, mnafiki, muongo. Kwa nini? Kapokea hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa alisahau. Alipokea hadithi kwamba Mtume alisahau. Hadithi hiyo hiyo iko ndani ya vitabu vyao, wasema maimamu wanaeleza kwamba Mtume alisahau. Nafsi ya hadithi aliyoipokea Abu Huraira iko ndani ya vitabu vyao. Wao kwa mtukana Abu Huraira, lakini kwao hadithi ipo, kwa sababu hawayajui yaliyomo ndani ya vitabu vyao. Si Abu Huraira alipokea hadithi kwamba Mtume swalla salam aliswali akasahau, wao wanamtukana kikweli kweli. Mayunga kaandika vitabu vya Kiswahili amemtukana. Vipi Mtume swalla salam asahau? Yuko mtu mmoja akiitwa Abdul Hussein Sharafuddin Al-Musawi, mshia mmoja Al-Amili, akaandika kitabu Abu Huraira, akaeleza mule ndani mpaka akamwita kwamba huyu ni mnafiki. Kwa nini? Kwa sababu amesema Mtume swalla salam alisahau kwenye swala. Hadithi hiyo hiyo Ibn Babawayh al-Qummi ameitaja kwenye kitabu chake, kama si al-Istibsar basi man la yahdhuruhu al-faqih, kwamba Mtume swalla salam aliswali akasahau. Ile ile tena haikutoka kwa Abu Huraira, imetoka kwa maimamu. Sasa mtamtukana mtu bure kwa sababu ya chuki, mwatukana watu kwa sababu wamepokea hadithi za Mtume swalla sallam. Kwa hiyo hii ni tabia yao, wanazikataa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao wanasema kwamba sisi tunafuata hadithi za maimamu. Lakini sasa ukitazama kwenye al-Usul al-Kafi, hizo hadithi za maimamu zilizomo ndani ya Usul al-Kafi, hadithi kwa maana ya hadithi, kwenye kitabu changu Uyahudi nyuma ya pazia la Ahlul Baiti, kile kitabu cha pili, nimezitaja zile hadithi. Ali ana hadithi ngapi? Al-Hasan ana hadithi ngapi? Al-Husaini ana hadithi ngapi? Hazifiki 100, na kitabu kina hadithi 16,000. Hadithi za hao wanaitwa maimamu katika maswala hazifiki 100 ndani ya hadithi 16,000. Sasa mnafuata hadithi gani nyinyi? Labda za Alfu Laila wa Laila ndio mnafuata nyinyi, lakini kama ni za Mtume haziko. Ni maneno tu ya watu, kina nani kasema, nani kasema, basi. Kwa hiyo hakuna kitabu kwao wala hakuna sunna, ni falsafa tu za ovyo. Nasema swali hili refu, wapo ndugu zetu, yani baadhi ya ndugu zetu, lakini swali naona kama liko nje ya hii maudhui yangu ninayozungumza. Haya, ndio nilisome. Wapo baadhi ya ndugu zetu, Allah waongoze wao na sisi, yani atuongoze sisi na wao, ndio sawa sawa. Mara zote miamala yao imekuwa ni pamoja na mahizbi wa Ansari Sunna, lakini wanapokuja mashekhe wa dawa salafia na wao twawaona katika mihadhara, kisha hutumia hoja hii kuwapoteza watu wasiojua, wakisema kuwa sisi na masalafi ni kitu kimoja. Naomba utubainishie hili na utupe nasaha. Sisi twafahamu wao ni watu wa kuamiliana na mahizbi Na toka hapo mpaka leo, na je, ni ipi hukumu ya watu hawa? Mimi nasaha zangu ni kwamba tusiichezee dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tusiichezee da'wa kwa sababu ya hawa za nafsi zetu na kuangalia maslahi yetu. Tusifanye namna hiyo. Dini imeweka misingi, misingi ya kuamiliana katika da'wa, misingi ya kuamiliana katika ilmu, misingi ya kuamiliana na watu wa kheri pamoja na watu wa shari, kuamiliana na Waislamu, kuamiliana na makafiri wasiokuwa Waislamu. Kwa kuwa tunaishi pamoja, kuna mambo ya kikawaida tunaweza kujumuika nao. Wewe umefungua duka, akija mtu kununua pale, bwana nataka mafuta ya kula kiasi kadhaa, uuliza wewe Muislamu au kafiri? Wewe Mkristo au hujaambiwa hivyo, muuzie. Unataka kununua kitu wewe, mtu kafungua duka pengine si Muislamu, hujaambiwa unaweza kuuliza wewe Muislamu kafiri, mimi nataka kununua. Masala ya kuuza, kununua, kukopesha, kukodisha, miamala kama hiyo, kulima, kulimisha, kufuga, kuchanga kitu hiki, haya ni hii ni miamala ya kijamii, ya kibinadamu, tunaweza tukafanya. Tunaweza tukafanya kazi sisi, tumeajiriwa katika ofisi moja, tumeajiriwa katika serikali au nje ya serikali, sote ni walimu, tutasomesha mambo ya kilimwengu, au huyu ni injinia, yule ni kadha, yule kibarua, huyu Muislamu na huyu si Muislamu. Watu wanafanya kazi pamoja, wajenga jengo kwa pamoja, haijakatazwa. Na pia kumfanyia uadilifu, usimdhulumu kwa sababu huyu si Muislamu. Nazungumza kwa ujumla kwanza, katika miamala na watu tumefundishwa hivi. Linapokuja jambo la dini, hakuna mwingiliano kwamba huyu sasa bwana ana kipaimara cha mtoto wake, amenialika mimi na ni rafiki yangu, wacha niende. Madhambi, madhambi, usifanye hivyo, usiende. Amenialika kwenye chakula cha sherehe ya sikukuu yao ya Christmas au Pasaka, usiende. Haramu, haifai, kwa sababu hizi ni ibada, ni ibada hizi, usifanye hivyo. Yale mambo mengine ya kijamii hamjakatazwa. Amenialika mimi kwenye harusi yake, na kule kuna ngoma, kuna pombe, kuna hii, usiende. Mmenielewa? Hivyo hivyo hata kama ni Muislamu ndiye anayefanya hayo, ndugu yako, jamaa yako amekualika katika jambo ambalo lina maasi ndani yake, usiende, usishirikiane naye. Tumeelewana? Hayo mambo ya kijamii, lakini yakija mambo ya kiibada usishirikiane naye. Hivyo hivyo katika mambo ya dini na da'wa, sasa tunatakiwa sisi tutaamali na watu waliosimama katika mstari wa sawasawa, na hivi ndivyo walivyoishi masahaba na tabi'in. Hapa nilikuwa nikiwazungumza masahaba katika zama za sahaba Abdullah ibn Umar. Hao wenye tabia hizo, hebu waende wakasome hadithi ya kwanza kabisa katika kitabu al-Iman kwenye Sahihi Muslim, kitabu as-Sahih cha al-Imam Muslim, al-Jami' as-Sahih ya al-Imam Muslim, hadithi ya kwanza kabisa watakutana na habari pale juu inayoelezea kwamba kuna watu walikuja kutoka Basra kwa Abdullah ibn Umar, wakamuelezea kwamba kuna watu kule sehemu za Basra wamedhihiri, wanasema Allah subhanahu wa ta'ala hakuwa akiyajua mambo tangu azali mpaka yatokee ndo anajua. Innal amra unfun, kwamba mambo ni mapya mapya kwa Allah. Allah wanasema hivi, sitakubali kwamba Allah anajua kila kitu, lakini hiyo kila kitu anajua pale kinapotokea, kwamba Allah anajua kwamba sisi tutafanya muhadhara hapa, ajua, lakini kabla ya kuja hapo, kabla ya al-asri ilikuwa hajajua kwamba sisi tutakuja hapa. Si umefahamu? Kuna watu wanasema hivyo kwamba hii elimu ya Allah ni mpya, anajua mambo pale yanapotokea. Hawa watu wanamshtakia Abdullah ibn Umar kwamba kuna kundi limedhihiri huko Basra. Abdullah ibn Umar akawaambia, Nyinyi mkenda huko kwanza mkawaambie mimi niko mbali na wao, inni bari'un minhum wa hum buraa'u minni, mimi niko mbali na wao, nimetakasika na jambo lao kabisa, na wao wako mbali na mimi. Akawatenga, akajitenga nao. Na mfano wa mambo kama haya ni mengi katika misimamo ya maswahaba. Nimeutaja msimamo mmoja, bali tabi'in wamekuwa na misimamo kama hii, wakina Ibn Sirin, wakina Hasan al-Basri na wengineo katika tabi'in, wakina Shaqiq bin Salama, Abu Wail na wengineo, wana maneno na mfano maneno haya na misimamo kama hiyo ya kukaa mbali na watu wenye kufanya talbisi na tashwishi kwenye dini, kwamba watu watakiwa wakae mbali nao, wasikae nao karibu, wala wasichukue ilmu kutoka kwao. Hivyo hivyo wanafunzi wa masahaba wakina Imamu Malik, wakina Imamu Sufyanu Thauri, wakina Ibn Mubarak, wakina Ibn Aun na wengineo, wana maneno mfano wa hayo. Wakina Al-Fudail bin Iyad wana maneno mfano wa hayo, kwamba haifai kukaa na watu wazushi, haifai kushirikiana na watu waliopinda katika misimamo yao, haifai. Na kufanya hivi si kutaka kuigawa dini, ndiyo dini. Nitawatajia kauli ambayo imetoka kwa Sufyanu Thauri. Sufyanu Thauri ni karini wa Imam Malik na wengineo katika maimamu kina Ibn Mubarak na wengineo rahmatullahi ta'ala alayhim. Alipokwenda Basra, alipofika Basra akaulizia kuhusiana na mtu mmoja akiitwa Rabii, mwana wa chuoni. Akauliza ma madhhabuhu, akaambiwa ma madhhabuhu illa sunna, hayakuwa madhehebu yake isipokuwa ni sunna, ni mtu wa sunna utamwona. Akauliza waman bitanatuhu, ni nani marafiki zake wa karibu? Qalu ahlul qadar, wakasema marafiki zake ni wale watu wanaopinga qadar. Qala fahuwa qadariyun, akasema yeye ni qadari. Sasa mtu yeye hujinasibu mimi salafi, lakini kuna hizbi, yeye ni hizbi, yeye ni hizbiyun, na si katika as-salafiyya, hayuko katika salafiyya ala aljadda, na mwenendo anaokwenda nao ni mwenendo wa hasara, ajiepushe nao. Usikae na watu waovu katika jambo la dini, ukawa wewe unafanya dawa pamoja nao, wakitoka watoka nao, wakirudi warudi nao, wakaa nao vikao, mwapanga. Sasa huyu ataendelea na batili yake, ni lazima umkate ili aiache batili yake, asifanikiwe kwenye batili yake. Lakini ukiendelea kukaa naye anapata nguvu na ghururi, na anawahadaa watu wengine. Sasa wenye tabia hizo waache, labda wenyewe wajisarihi kwamba sisi ni katika wale, na sisi tutawaamiliana muamala kama wale, wasiwababaishe watu. Hili jambo linahitaji ufafanuzi mrefu. Najua nimewakoroga kidogo baadhi yenu, nimesema hizbi, nimesema hivi. Hapo panahitaji ufafanuzi mrefu. Hizbi ni nani? Alama zake ni zipi? Kwani athari zake ni zipi? Ubaya wake ni upi? Maana unaweza kusikia neno tu usielewe kitu gani kinaendelea. Lakini sasa wakati ule ulionao sina nafasi ya kueleza hilo. Mimi maudhui yangu ilikuwa ni kuhusu nafasi ya maswahaba kwetu sisi, namna tunavyotakiwa tuwachukulie maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio swali, ndio mada yangu. Hii iliingia kati tu. Maswali nimeambiwa matatu, mbona kama kuna jingine? Ah, basi ndio yale yale. Mimi nimemaliza. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum, wa nas'alu Allah ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma wa bihamdik, wa ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.
Jazallahu shaykhana khairal jazaa wa baraka fihi bihadhihi almuhadara alqayyima المفيدة النافعة إن شاء الله تعالى. Na tukifika hapa itakuwa kwa ratiba ya usiku huu imefikia hapa insha Allah taala. Alfajr baada as-sala kutakuwa na kalima nyingine, alafu tena iwe tumemaliza katika msikiti huu au markaz hii ya al-Imam al-Barbahari. Ndio ndugu zangu Waislamu, Sheikh ameeleza nafasi ya masahaba kwetu sisi, tutatakiwa tuitakidi nini, Tufanye nini tijah haulai al-akhyar al-abrar. Na pia akatoa tanbihi na tahadhari kubwa na watu ambao wamejivesha guo la Uislamu, lakini shughuli yao rasmi ni kuwatukana hawa masahaba na kuwakufurisha, lakini pia wakajipenyeza katika miji yetu na ikawa wao hawalinganii manasara wala alyahud wala washirikina, bali Shia wao juhudi yao yote ni kuwatafuta Waislamu, hasa masunni, kuwatoa katika usunni na alusunna aljamaa, wawartadishi waingize katika ushia. Na katika hilo hapa Kondoa ni kama maeneo mengine ya Tanzania hii bara na visiwani, mashule, vituo vya kijamii, kutoa misaada mbalimbali. Hili ni jambo lao wanalolifanya kwa gharama kubwa. Kwa watajenga mashule, vituo vya ujasiriamali, kutoa misaada ya kijamii, kuwasaidia watu namna za kujikomboa kimaisha, ni mambo yao haya. Tutahadhari kwa vituo vingi ambavyo vimejengwa hapa Kondoa na sehemu nyingine. Wallahi ni kheri mtoto wako akose elimu kama hakuna pa kusoma ila katika madrasa au shule au vituo vya mashia. Utamkosa mtoto wako. Waonaje weye wamtaja sahaba wasema radhiallahu anhu, ndugu yako mtoto wako uliyempeleka kwao akitaja sahaba asema laanahu Allah, mtaishi vipi yani? Mtaishi vipi? Na hata kama ikiwa atakamata msingi wao mkubwa wa kufanya takia, kwamba akiwa mbele yako hamuombei laana sahaba yeyote, ila akiwa wa idha khalu ila shayatinihim, wanapokaa faragha kwa mashaitani wenzao, kazi yao kubwa ni kuwalani hawa viumbe bora. Kwa tutahadharishana, hata kama mtoto wako atapewa scholarship ya kwenda Lebanon, ya kwenda Iran, ya kwenda Iraqi, au atasomeshwa katika shule zao bure from standard 1 to form 6, na diploma asomeshwe na degree, acha hiyo ofa, kwa sababu mtoto wako utampoteza. Ili moja. Alafu katika yale ambayo yameelezwa hapa, unaweza ukawa nia yako wataka kumtukana mtu au kupinga kitu, lakini lile jambo ikawa umejigeuzia wewe mwenyewe bila kujua. Wanaposema kwamba Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, kwamba yule ambaye aliozeshwa na Ali bin Abi Talib hakuwa Umm Kulthum aslia, kwamba aliozeshwa Umm Kulthum wa mchongo, au wakasema alikuwa ni jinnia, mwanamke wa kijini. Lakini sasa hebu jiulizeni, huyu mwanamke wa kijini, kwa hivyo hivyo wanavyosema wenyewe, kaozeshwa na nani? Na nani? Na nani? Sina Ali ibn Abi Talib. Kwa vitabu vyao kwamba alipokwenda kuposa huyu Umm Kulthum akampiga changa la macho, hakumuozesha binti yake, akamuozesha mwanamke wa kijini. Ina maana hawa wanamtukana Ali bila ya kujua. Igeuze hiyo, ina maana Ali bin Abi Talib wa hasha alikuwa akifuga majini? Ha, si ndo maana yake? Kamnyima huyu binadamu akamwozesha jini, ina maana Ali alikuwa afuga majini? Sasa ni taan, ni tusi kubwa sana hilo kumtukana Khalifa Rashid huyu radhiallahu ta'ala anhu. Lakini ndio hivyo, ikishakuwa kumeharibika huko kichwani huko, huu mwili wote inakuwa tena hauna guide yoyote. Ndugu zangu Waislamu wa Kondoa, mafunzo haya tuliyopewa Mafunzo ghali sana, lau tutayafanyia kazi, na sisi hatuna shaka na walimu wetu katika yale ambao wanatusomesha, kutuelekeza, kututanabahisha. Ni mafunzo ambayo ghaya yake yatutoe katika dhalal, katika jahal, katika ghafla, katika talbis, katika haya mambo ya fitan ambazo huletwa na haya makundi tofauti. Tukiyakamata haya mafunzo lillahi, tukayachukua tukayatia akilini katika hiyo, tukafanyia kazi, la shaka biidhnillahi taala itakuwa sababu ya kupungua haya makundi ya upotevu katika mitaa, na sisi kusalimisha nafsi zetu na jamaa zetu na jamii zetu. Kwa hiyo sasa hivi mliokuwa hamjasali mtasali salati al-isha, na insha Allah tutakutana tena alfajiri katika kalima hiyo moja kabla ya kuaga na kuendelea na safari yetu sehemu nyingine. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa barakallahu ala aljami'.